Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwa hivi sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wapo Kigamboni huko Avic Town wakiwa wanaendelea na maandalizi ya msimu ujao kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kimataifa yani ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pamoja na mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini pia hiyo haijawafanya washinde kucheza michezo yao ya kirafiki. Sasa kwa siku ya jana waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TRANSIT CAMP, mchezo ambao ulichezwa huko Avic Town. Kwa upande wa matokeo, klabu ya Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-1. Mchezo ambao klabu ya Yanga ilionekana kucheza soka tofauti kabisa. Sasa hapa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo huo, lakini pia wachezaji ambao waliingia kipindi cha pili. Wakati huo huo, mabao ya aina gani ambayo yaliweza kufungwa na ni wakina nani ambao waliweza kufunga. Upande wa kocha Nasreddine Nabi alikuja na mfumo wa 4-4-2. Ni mfumo ambao amekuwa hautumii mara kwa mara, lakini kwenye mchezo huu wa kirafiki alikuja nao kwa ajili ya kuwatazama wachezaji watacheza kwa namna gani. Upande wa kikosi kilikuwa namna hii: golini alianza golikipa Eric Johola, wakati huo pia beki nambari 2 alianza Jesus Duka Pelemoloko, wakati huo pia nambari 3 alianza Joyce Wamalisa, wakati huo pia mabeki wa katikati alianza Ibrahim Bacca ambaye aliweza kuonyesha uwezo mkubwa wakati ligi inakwenda kumalizika na alipata nafasi kwenye michezo yote. Lakini pia Abdalla Shaibu ambaye ameongeza mkataba mwaka mmoja alianza moja kwa moja kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia kwenye eneo la viungo alianza Gael Bigirimana, usajili mpya huu ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Khalid Aucho naye pia alikuwepo kwenye eneo hilo la kiungo. Wakati huo pia Dennis Nkane alianza winga ya kulia, tunafahamu pia ni kijana ambaye yupo vizuri kweli kweli. Upande wa kocha Nasreddine Nabi amekuwa akimwamini mara kwa mara. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki alianza winga ya kushoto, Heritier Makambo pamoja na Fiston Kalala Mayele walianza kwenye eneo la ushambuliaji. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia tuliona Djigui Diarra anaingia, Masinda kijana huyu kutoka kikosi B naye pia aliingia, lakini pia Zawadi Mawia, Lazarus Kambole pamoja na Dickson Ambundo nao pia waliingia. Lakini kwa upande wa magoli ya klabu ya Yanga, goli kwa upande wa Fiston Kalala Mayele aliweza kufunga mabao matatu peke yake, yani hat-trick, na aliweza kutetema. Lakini pia Heritier Makambo aliweza kufunga goli moja pamoja na Stephane Aziz Ki, mchezo wake wa kwanza kirafiki ndani ya kikosi cha Yanga alifanikiwa pia kufunga. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyokuwa kwenye mchezo huo wa kirafiki. Hii yote ni kuendelea kuwaweka sawa wachezaji wa kikosi cha Yanga kuelekea michezo mikubwa ambayo inafuata. Una kipi cha kuzungumza baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 5-1? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.